Tutakwenda kujikita kutazama pendo hili ni pendo la namna gani, hata Mungu kumtoa mwanawe wa pekee ili kutufia, ili kila mtu asipotee, lakini bali tuwe na uzima wa milele. Ni ile Yohana 3 mstari wa 16. Tutajikita kwenye somo hilo, lakini pia leo tutaangalia upana namna ya pendo la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pendo hili ni pendo la namna gani? Utaona pendo hili linakufanya uwe kama Mwokozi. Pendo hili linakufanya uwe kama Mwokozi. Unapoenda kusoma katika Luka 19 mstari wa 10, utaona namna Bwana anavyotaka tuwe, lakini pendo hili linasababisha utukufu kukujilia. Pendo, bado tuko ndani ya utukufu ule wa Bwana. Hili pendo linakusababishia utukufu wa Bwana kukujilia. Unapobeba pendo, jicho la Mungu linakuangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kubeba pendo la Bwana, kubeba pendo ambalo Bwana huwa anapokutazama, ananitazama nikiwa na pendo hili, sisi tunabeba utukufu, tunakuwa na mambo yanayotujia, maana tuko ndani ya pendo, tunabeba pendo la Bwana. Napobeba pendo hili la Bwana, jicho la Mungu linakuangalia na utukufu wa Bwana unakuzukia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Kumbukumbu ile la Torati 28 sura ya kwanza utakutana na baraka zile. Lakini pendo hili unabeba baraka za Mungu zinaachiliwa. Hizi ni vigezo ambavyo Mungu anamtazama mwanadamu aliyebeba utukufu wake na pendo lake. Baraka za Mungu zinaachiliwa, lakini Mungu alitoa uzima kwa yoyote amwaminie. Upendo huu ulikuwa ni wa gharama, mbingu ziliachilia gharama za pekee kwa ajili mwanadamu awe na huu upendo. Na hili pendo limebeba mambo yaliyo mengi sana. Nia tutakwenda kuangalia baada ya kuona pendo hili la Bwana, tutaenda kuona kwa nini hatukai katika pendo la Bwana kama apendavyo. Kuna viupendo vingine. Mtu mwingine anakuambia ninakupenda kweli kweli, lakini changamoto zinapotokea anakuacha na anakuambia wewe ni rafiki yangu. Lakini Kristo anachokiongelea hapa ni ule upendo wa dhati wa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio upendo ambao Bwana anauangalia kwenye maisha ya Mkristo anayetaka kurithi uzima ulio wa milele. Huu upendo ni wa ajabu sana. Huu upendo hauhesabu mabaya. Huu upendo unavuka zaidi ya mipaka. Kuna mtu mwingine yeye upendo wake amewekea mipaka, yani kiasi kwamba anasema, yani kama huyu atakwenda mbinguni, hiyo mbingu sijui ni mbingu ya namna gani. Ni shitaka langu nitalipeleka kwa Yesu ashuhudie kwamba humu duniani tulikuwa na mtafaruku kati yangu mimi na yeye. Sasa huu upendo Kristo anaoongelea, habari ya upendo huu unavuka mipaka ya viburi, unavuka mipaka ya utoaji, unatoa kwa upendo kama vile Kristo Mungu mbingu zilivyomtoa Kristo kwa ajili yetu. Huu upendo tukiwa nao, huu upendo ni wa pekee mno, na huu upendo unavuka mipaka. Yaani upendo ukiwa nao huu wa Mungu, haujalishi uko katika mazingira yaliyoje, wewe ni mtu ambaye Kristo anatamani tuwe kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposoma kitabu cha Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 16, tutakwenda kuona kwamba kwa nini kuna vitu viwili vinakinzana kati ya mwili na nafsi. Mwili na nafsi. Nafsi hii ambayo hata ninavyoongea mnasikia, mwingine anasikia kwenye hii mic. Hii ndio nafsi ambayo ni Mungu alimpulizia mwanadamu. Lakini mwili ni huu ambao tunaokuwa nao, tunaotembea nao, unaotamani mambo ya dunia. Huu mwili unatamani uvishwe. Huu mwili unatamani ulishwe. Huu mwili unatamani kuficha.
Vya Bwana. Huu mwili unakinzana na nafsi. Ni pambano ambalo lipo katika maisha tuliyokuwa nayo, na huu ndio mtihani ambao kweli tunao katika maisha ya Mkristo. Leo nataka tuone namna gani huu mwili na nafsi vinakinzana, haviendi kwa pamoja. Tunaposoma katika ile Wagalatia 5:6, Wagalatia 5:16, Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tamaa za mwili. 17. Kwa sababu mwili unatamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayo yataka. Namshukuru Mungu kwa kutuonyesha maandiko, kwa kutufunulia maandiko haya, namna tunavyopambana na mwili. Yaani tunapambana na mwili, na mwili umekuwa ni vita na nafsi. Nafsi unatamani uweke hazina ya mambo ya kimbingu yanayohusiana na utakatifu wa Bwana. Mwili unatamani mambo ya dunia. Mwili unatamani tutembee na mambo ya ulimwengu huu. Na mwili unatupeleka mpaka tunafika hatua ya kukata tamaa. Nafsi inachoka. Nafsi inafika hatua inachoka, mwili unasukuma. Mwili inafika hatua unawaambia nafsi kwamba wewe sasa unajua katika ulimwengu huu tunapaswa kwanza tunaona namna ya kukimbilia mwili kuutengeneza kabla ya kuweka vitu roho kujaza mambo ya ufalme wa Mungu. Mwili unatamani mambo ya dunia, ni vita. Na hivi vita tuviangalieni jamani, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkiongozwa, ule mstari wa 18, tuko ile Wagalatia 5, tumeenda ule mstari wa 18 sasa. Biblia inasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Tukiongozwa na Roho hatuko chini ya sheria. Mstari wa 19, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. 20, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. 21, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi uzima wa Mungu. Halo?
Yes.
Mnanielewa watu wa Mungu?
Amina.
Hebu punga mkono. Ya, tuko vizuri. Sasa Biblia inatuweka wazi. Na haya mambo ukiyaangalia yamekuwa ni sehemu ya maisha ambayo tunayaishi. Hapa tunaweza tukakubaliana mkasema kweli mtumishi wa Mungu, husuda, ulevi, ulafi. Hapa kwenye ulafi hapa ni kweli husuda tunaweza tumeongoka kwa hilo. Ulevi tumeongoka kwa hilo, tunamshukuru Mungu aliye mbinguni. Lakini kwenye ulafi na mambo yanayofanana na hayo, katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi uzima wa Mungu. Hapa kuna mambo tunayaangalia ambayo kwa kweli haya yamekuwa ni sehemu ambayo tusipokuwa makini, shetani amejikita kwenye hizi nafasi, amezishikilia. Tena yuko vizuri kwa makini, hakosei. Unajua habari Yaani tuko kati ya watu ambao kila vazi linalotoka yeye yupo. Kwenye chakula tumekimbilia kupamba meza vizuri, kuhangaikia tu huu mwili. Ni kweli tunapaswa tule, sifundisha kwamba hatuli, tunapaswa tusile, ni kweli tunataka tule, lakini tuwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tusihangaikie huu mwili. Unajua jamani wapendwa, huu mwili ni mbolea, ni kweli. Huu mwili ni udongo. Na huu mwili tunahangaika kuuvisha, tunahangaika, ni kweli tuvae vizuri, ni kweli, lakini isiwe ni sehemu ya kwanza katika maisha yetu. Kwanza Mungu wa kwanza, alafu mengine yatakuja kwa utaratibu Bwana apendao. Vyakula, hata mpaka sasa shetani ametuingiza kupitia vyakula. Tunakutana na mapresha, tunakutana na visukari, tunakutana na mapigo ya moyo, tunakutana na magonjwa. Bado kanisa hili limekuwa na ufunuo mzuri kwa habari ya vyakula. Tukae katika mstari ambao tukiwa na uzima katika kupitia vyakula. Ellen G. White ametufunulia mambo ya ulimwengu huu na ulimwengu ujao katika mambo yaliyo mazuri kupitia vyakula. Tumekuwa watu wa kupambana na maisha ya huu ulimwengu kwelikweli, alafu Mungu tunamfanya wa baadaye. Piga picha, piga picha maisha yako jinsi mwili unavyopambana na nafsi iliyo hai. Yaani huu mwili unapambana na mambo ya dunia, na hata wazo langu ninalowaza na la kwako, tunawaza mambo ya kulimbikiza katika huu ulimwengu. Tunalimbikiza vitu ambavyo hivi vitu hatuendi navyo katika hivi vitu ni hasara katika ulimwengu huu. Ni kweli tujenge nyumba, ni kweli tuishi pazuri, ni kweli Bwana anataka tumjengee hekalu lake liwe safi, ni kweli. Lakini habari gani kushughulika na mambo ya rohoni, kujaza nafsi, kuijaza nafsi hii iwepo katika sehemu ya uzima wa milele. Tukisema habari ya kufunga na kuomba, sababu zitakuwa ni nyingi kwa Mwadventista Msabato, msafiri wa kwenda mbinguni. Tukisema kwamba tukutane kanisani saa 11, habari ya maombi, tutakuja watu watatu, watu wanne. Juma la wakili likiwepo katika kanisa, juma la uamsho tukiwa nalo katika kwenye makanisa. Makanisa tunaona jinsi tunavyoitikia kwa udhaifu sana. Tunatamani kanisa lijae, watu waje wengi na familia zao. Kwenye habari ya uwakili mwaminifu, kwenye habari ya kusimama na neno la Bwana, kwenye habari ya uamsho katika mambo yetu ya kiroho. Lakini wapendwa, nataka niwakumbushe hili ya kwamba huu mwili tunaovisha vyakula, hii ni mbolea. Haipaswi tuhangaike. Kwanza, jambo la kwanza ni kuweka vitu vyenye kuwekwa katika nafsi iliyo hai, ambayo ndio pumzi ya Bwana itakayovishwa mwili kutokufa, ambao hiyo nafsi itakuwa na mwili wa kutokufa, ndio Bwana atakaotuvisha utakaoweza kurithi uzima wa milele. Kutoka kwenye mauti wa milele tunapaswa tuwe na tafsiri hii ya kwamba haina haja kulimbikiza vitu bila kujali vya Bwana kwanza. Ni vizuri tuanze na vya Bwana, tuone Bwana tumempatia sehemu iliyo yake. Hili ndilo pendo Bwana analolitazama. Anakuwa na mahusiano mazuri kati yangu na wewe na Kristo, maana pendo lake linatufanya tuvuke kwenye mipaka tuliyojiwekea na hatuoni, hatuna mwisho. Pendo la Bwana linatupeleka mbali na mbali zaidi, na katika kinywa chako kilichojaa nafsi ya Bwana unatamka mambo ya uzima na yanakuwa. Maana yake ni kwamba Mungu anapokutazama, anaponiangalia, anakuwa na furaha na mimi, akisema ya kwamba mbona huyu kila wakati ananifanya wa kwanza, na hata hivyo hiyo ni baraka ninayompatia, ameliweka nafasi ya kwanza.
Alo? Alo? Hebu punga mkono. Naongea na wanadamu hapa. Naongea na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vigezo Mungu akiviangalia, akikutazama wewe, nataka nikwambie, anasema huyu haistahili sukari msumbue sumbue. Huyu hii pressure inamsumbua, mimi ni Mungu, hii naifutilia mbali. Maana katika nafsi yake huyu mtu imejaa utukufu wa Bwana. Mungu anapotazama anaona kabisa kwamba huyu nimemuumba, ninapomtazama ni sura yangu. Maana Biblia inaposema habari ya tunda la rohoni, lakini tunda la rohoni ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi jamani, unaonaje kale ka upendo unavyompenda mtoto wako uliyemzaa? Hapa tulipo tu wazazi, tuna watoto. Piga picha mtoto wako uliyemzaa, jinsi kale ka upendo fulani kanakoingia kumpetipeti yule mtoto, jinsi unavyompenda. Sasa ule upendo ambao unavyompenda mtoto, Mungu anapaswa tumpende zaidi ya ule upendo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa? Habari ya pendo, habari ya kumjua Mungu, habari ya kumpenda Kristo. Maana kama upendo utauhamisha katika ulimwengu, dunia hii, nataka nikwambie, wanadamu haturidhiki. Hautaweza kumpenda mwanadamu hata umweke mgongoni, bado atakusema. Hata kila wakati uamke asubuhi na kumsalimia, ni kweli tusalimiane, lakini ule upendo ukiuhamisha kwa wanadamu 100% badala ya kumpenda Kristo kwa upendo, wanadamu bado haturidhiki. Tunapaswa tupendane, ni kweli, maana Mungu anajidhihirisha kwenye upendo. Lakini kama upendo huu utajifungamanisha na Mungu, pendo la Bwana litakuwa ni sehemu yako ya kwanza. Pendo la Mungu litakuwa ni sehemu yako ya maisha yako. Ukasema mimi sihangaiki mwili 100%, ni kweli. Huu mwili sitaki unihangaishe tena. Sitaki huu mwili niufanye wa kwanza. Sitaki huu mwili niulishelishe na kuweka mabajeti makubwa makubwa tu kwa ajili ya vyakula tu. Ni kweli tunapaswa tule. Lakini Bwana anachokiongelea hapa ni nini? Ni kwamba tuanze na pendo lake. Tujali vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tujali habari ya Bwana. Tujali Mungu wetu wa mbinguni. Tuone Mungu ni wa kwanza katika maisha yetu. Upendo, tunda la Roho, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Kuna mambo mangapi pale watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hili tunda la rohoni limebeba vitu vingi sana. Tunda la rohoni, yani tunda la rohoni ni kitu ambacho kimejisimika kwenye moyo, ambao ukitembea hatua moja inatamka pendo la Bwana. Hatua ya pili, unaponyanyua mguu, mguu wako unatamka kishindo, kinalia upendo wa Kristo. Ukigeuka kushoto, unapogeuka sauti ya Bwana inasikika ikisema ni tunda la rohoni. Unapokaa na kutoa sauti, sauti inatoa miangwi ya upendo wa Kristo. Tunda la rohoni, tunda la rohoni. Tunda la rohoni hubeba nafasi iliyoko kubwa katika sehemu ya mwanadamu kumweka kwenye ngazi ya juu. Tunda la rohoni ni tunda ambalo linajifungamanisha na upendo halisi wa Kristo katika pendo la msalaba. Ukiwa na tunda la rohoni, elimu ya msalaba itakuwa kwako sehemu yako, na utaona namna ya Kristo kufia msalaba, kifo cha Kristo. Usipojikita kwenye pendo la Bwana, baada ya kumjua Bwana, faida ya pendo, matunda Bwana unakuwa ni sehemu yangu, unakuwa ni sehemu yako, na unakuwa na utu wema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unakuwa na utu wema. Utu wema. Kuna watu hawana huruma. Yaani kuna wanadamu, yaani sura yake na moyo wake na vitendo na maisha yake ukiyatazama ni vitu viwili tofauti. Na ni Mkristo anasema mimi na ukaza mwendo ninaenda mbinguni. Maisha anayoishi katika jamii ni maisha ambayo Kristo akiyatazama amekufuta, amenifuta, alafu tunajizima data. Kwenye kuongelea mambo mabaya nipo, sijitambui. Mambo mazuri bado nipo, sijitambui. Kwenye mahubiri nipo, kanisani sikosi kuja. Lakini moyo wake mtu wa namna hii amebeba kitu ambacho Bwana akikitazama amenifuta siku nyingi. Sikiliza, huu utu wema umebeba mambo makubwa katika maisha ya msafiri anaenda mbinguni. Tunatambuliwa na ulimwengu tukiwa katika ulimwengu huu, kuonekana katika tabia endelevu, mtindo wa maisha tunayoyaishi yamebeba pendo la Kristo. Piga picha maisha unayoyaishi, alafu wewe ni msafiri wa kwenda mbinguni. Kuna watu wanatamani hilo walione katika maisha yetu, kile wanakotazama hawanioni. Nataka niwaambie, kupitia
Maisha ya mwanadamu tunayoyaishi, kuna mambo ambayo watu wengine wameshindwa kuja kanisani, kuingia kwenye ufalme wa Bwana, kuja kumwona Kristo kwenye maisha tunayoyaishi, kwa sababu ya maisha yangu yanavyoonekana mtaani, yanavyoonekana manyumbani, yanavyoonekana popote ninapokuwa kwenye ofisi, makazini mwangu. Kuna watu wana roho ni mbaya. Kuna watu wamebeba vitu vigumu. Bwana akiniangalia amenifuta. Kila wakati hata kumnipa pumzi ya kuendelea kuishi ni kwamba bado yeye bado nina nafasi. Mlango wa rehema kwangu haujafungwa. Bwana anachokitamani ni kwamba kabla mlango wa rehema haujafungwa, bado nisogee kwake, nibadilike, niwe na mambo mengine mapya. Wengine waanze kushuhudia upendo wa Bwana
kwenye maisha yangu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani roho zilizojikunja, yaani roho mbaya, huyo sio wa Mungu. Biblia inasema huyo yuko katika upande wa Ibilisi. Na Ibilisi akimtazama huyu mtu amekaa kwenye ile nafasi ya ule utu wema, akasema hapa sitamwachilia, hapa mpaka kieleweke. Akikaa Ibilisi kwenye ile nafasi ya utu wema, akikaa hapo, anakaa anaitumia vizuri. Sikiliza jinsi ilivyo kwenye lesoni, ni wa kwanza kununua lesoni, kusoma Biblia kwa mpango, ni wa kwanza kwenda na ratiba ya Bwana. Haitoshi, kwenye zaka ni mkamilifu. Hili ya kwamba hili kambi la mwaka huu 2025 niwe na badiliko ambalo hili badiliko ni la pekee, mbingu zinaenda kufurahishwa sasa na tabia iliyo njema na utu wema unaopatikana tena kwenye maisha yangu. Bwana akinitazama anasema bado iko nafasi ambayo Bwana akiuona, akiniangalia anasema nisihangaikie na huu mwili unaoharibika. Ni kweli tuhangaike ili tuendelee kuishi, lakini tumeupatia nafasi ya kwanza, alafu Mungu nafasi yake tumeweka ya mwisho. Tumehangaika na kujilimbikizia vitu katika ulimwengu huu kupata sifa ya wanadamu, alafu Bwana hatumpatii sifa kwenye maisha yetu. Bwana akitazama mipango yangu, anaitazama anaona ni sifuri. Lakini Mungu anachokitaka leo Njema hii ni kwamba ikiwa umeweka mipango yako, kila jambo umeliwekea, alafu Bwana ukamfanya wa baadaye, akili yako leo ikiamua ikisema, sasa Bwana nimekuweka wa kwanza, pendo lako liliokuwa na pendo lisiokuwa na mipaka. Maana lingelikuwa na mipaka, Kristo asingekufa kwenye msalaba kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya kuokolewa mimi niliye mtu wa chini zaidi. Bwana anaponitazama anasema nifanye wa kwanza. Mungu tumfanye wa kwanza, alafu mengine baadaye. Ukamilifu kwenye utoaji, ukamilifu wa kutoa vitu kwa ajili ya Bwana, ukamilifu wa kumjua Mungu zaidi, ndio Bwana anachokitaka kwenye maisha yetu, ili tubadilishwe, ili huu mwili unaotuhangaika ambao zinakinzana na nafsi hai. Maana nafsi hai inataka itamani iweke mambo ya uzima wa milele. Mwili unatamani ni mwili wa mauti ambao baada ya kifo tunakuwa ni mbolea. Mwili huu unaharibika hapo. Mwili huu unaishia kwenye udongo. Maana tumekuwa ni udongo, tutarudi udongoni. Lakini nafsi hai ambayo ni pumzi ya Bwana inatamani kuweka hazina ya utakatifu wa Bwana kupitia neno, kupitia maandiko matakatifu. Hii nafsi inatamani ijazwe na vitu vinavyotoka mbinguni, sio vitu vya ulimwengu. Hivi vita hivi ndivyo vita vilivyotufikisha hapa mpaka tunamnyima Bwana sehemu yake. Tafakari hii iwe ni yako, tafakari hii iwe yangu. Tunapotafakari, Bwana atusaidie na Mungu atutie nguvu na Mungu atunyanyue pale tulipoanguka tukamwacha Bwana. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tusimameni tuombe. Karibisha Pastor Wazoeli utubariki kwa ombi.
Tufumbe macho tuombe. Utukuzwe Mungu wetu uliye mbinguni, uliye mtawala wa vitu vyote, iwe mbinguni na duniani, uliyeumba vitu vyote, na sisi tupo kwa sababu yako. Jina lako litukuzwe milele na milele. Asubuhi ya leo tumejawa na shukurani kwa sababu ya kutukusanya tena mahali hapa ulipopachagua ili tusikie sauti yako, na tunakiri kuisikia sauti yako. Tunaomba utupatie tunda la Roho ili likazae tukaonekane wana na binti zako katika ulimwengu huu na katika ufalme wako unaokuja. Kutano lote hili lilosimama mbele zako linakutegemea wewe, na hivyo tunayasalimisha maisha yetu kwako, tukiona ya kwamba kwako ndio salama zaidi. Na hivyo tupokee kwa jinsi tulivyo, ukitutakasa na kutusafisha dhambi zetu na kutuandaa kwa ajili ya marejeo yako mara ya pili. Lakini katika kutano hili leo unahitaji kuendelea kunena nasi. Tunaomba Bwana uendelee kuzungumza pamoja nasi katika vipindi vinavyofuata, na mtumishi wako aliyenena neno lako katika asubuhi ya leo, ninakusihi kwamba ukambariki. Endelea kumtumia zaidi na zaidi katika kazi yako na kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kuwa kutano hili lote utatupatia ile ahadi iliyo njema ya kumwagwa kwa Roho wako Mtakatifu. Na hivi ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu Kristo. Amina.